Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu unayenisikiliza popote ulipo, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ninayeleta ujumbe kwako ni mtumishi wa Mungu Shemasi Joash Atiya, kanisa la Mennonite Tanzania. Leo naomba tushirikiane nawe ujumbe ya kwamba hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Tunapoanza na Bwana, anza ukiamini kwamba hakuna lisilowezekana. Tuliona wiki siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukaona kwamba tusiishi kwenye neno la kwamba haiwezekani. Tukaona pia magumu yanatofautiana, hata watumishi wa Mungu wanapitia magumu. Tukaona pia kila mmoja ana magumu yake, lakini kila magumu unayopitia kuna njia ya kutokea. Kwa hiyo, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na habari ya Zakaria, tunaona sasa Mungu anaenda kumjibu Zakaria. Ukisoma sura ya kwanza Luka mstari wa 24 na 25 inaonyesha jinsi gani ambavyo hata mke wa Zakaria anayeitwa Elizabeth alikuwa anaona aibu na alikuwa anaona kero. Kwa sababu gani? Hana mtoto. Na hii kumbe imekuwa ni changamoto sana kwa mama. Kumbe inaonekana, ndio maana Mungu alisema kwamba mzae muongezeke, kwamba kila familia inapoingia kwenye ndoa mpya wanatarajia kupata mtoto. Lakini angalia, hao walienda kwenye umri mkubwa ambayo kuna mzee na kuna mkongwe, lakini hakuna aliyepata mtoto, hawakupata mtoto. Lakini Mungu anakuja kujibu maombi ambayo malaika alileta kwao. Hebu angalia kwenye mstari wa 24, Biblia inasema hata baada ya siku zile mkewe Elizabeth akachukua mimba, akatawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu hii mbele za watu. Nikutie moyo kwamba wewe ambao hujabarikiwa kupata mtoto, Mungu atakuondolea aibu. Mungu atakutendea mema. Wewe ambaye unatafuta mchumba bado hujampata, Mungu atakupa mchumba wako, atakutendea mema siku za usoni. Wewe ambao unataka kuoa na kuolewa, Mungu anakuona. Wewe ambao unatafuta mitaji ya kufanya biashara mikubwa, Mungu anakuona, atakutendea mema. Wewe ambao unaona kwamba haiwezekani kwa mazingira ulionayo, Mungu atatenda. Nikutie moyo asubuhi ya leo unapoanza na Bwana. Haijalishi siku ya jana ukufanya biashara, haijalishi siku ya jana ukula chakula, haijalishi siku ya jana ilikuwa ni changamoto. Nikutie moyo kwamba leo hebu anza na Bwana na mshikishe haja ya moyo wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na tuombe. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa siku nzuri ya leo ambayo imekupendeza utumishi wako. Kutane huyu mama, huyo kijana, huyo binti, yule baba na yule mzee. Popote alipo, naomba kukutana na haja ya moyo wake. Haijalishi kuna jambo ambalo kwake anaona haiwezekani, Mungu kamwezeshe kwa jina la Yesu. Maana Yesu ulikuja kutendea mema siku za usoni. Asante kwa sababu naenda kumbariki. Umtendee mema katika kazi yake, katika nyumba yake, chochote atakachokigusa kwa mikono yake, Mungu kamtendee mema, maana wewe ni Mungu unayeweza yote. Ninaamini kwamba unaenda kutenda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen.